Chakula.
Asante. Nashukuru kwa ukarimu wako, jirani yangu kipenzi Daniel. Vipi? Mbona nitazama?
Nimeona ule uzuri uliokuwa mbali ya macho yangu, leo upo karibu yangu. Rihanna, naomba uwe karibu yangu, utulize presha ya moyo wangu.
Acha jokes basi. Em, kula kwanza.
Serious? Naomba unipe nafasi, uniweke katika moyo wako. Nataka uwe mke wangu.
Skills hapa, nilikuwa nahitaji huduma.
Uko na pesa yangu cash?
Yeah, ipo mfuko wa shati.
Okay, sawa, nakuja. Bye Daniel.
Rihanna, mbona unaondoka na hujaniambia chochote? Ina maana umedharau nilichokwambia?
Daniel, mi sio wewe mwanamke unayefikiria. Mi ni mfanyabiashara. Mi ni malaya. Mi ni malaya. Mi ni malaya. Mi ni malaya.
Malaya chungwi. Oh, yeah.
Samahani Don, hivi ushawahi kukutana na mwanamke ukamwambia unampenda alafu yeye akakwambia ni malaya?
Hapana, sijawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini nilishakutana na mwanamke ambaye anasema yupo single, lakini katika mahusiano haya nikajikuta na share penzi mpaka na kaka yangu, na wanawake wa hivyo ndo wako wengi sana.
Ah, kia Mungu. Sasa hivi ina maana gani mwanamke akikwambia hivyo?
Mi nafikiri anamaanisha kile alichokwambia, no man no service. Kwani ulishakutana na wa hivyo?
Hapana. Jana niliangalia movie za Kibongo nikakutana na tukio kama hilo. Sasa nikaa najiuliza mwandishi alikuwa na dhamira gani?
Movie kweli kaka?
Kweli.
Sawa, acha tuone nini ilikuwa dhamira ya mwandishi.
E bwana, vipi ndugu yangu?
Mambo vipi Daz?
Mungu mwema ndugu yangu. Unajua kaka, umetutupa mkono sana toka upate kazi au uonekani kabisa. Mimi nilikuja mpaka kwako pale, nikakutana na yule jirani yako yule muuza ngozi, nikamwachia mpaka contact zangu namba. Nilitegemea utanitafuta ndugu yangu, lakini ikawa kimya.
Pole sana kaka. Unajua sijazipata mimi hizo taarifa. Laiti kama ningezipata hizo taarifa, mimi siwezi kukutupa. Unajua ni familia yangu sana Daz.
Da, sio mchezo. Yaani siku zinaenda kaka.
Daz, unajua unaposema muuza ngozi, unajua sikuelewi.
Ah kaka, muuza ngozi na maana yake hujui au unanizuga mzee? Yaani muuza ngozi maana yake muuza utamu, mambo yetu, uloda. Yaani leo anajifosel.
Unajua kitambo mimi nilizisikia hizo romance, lakini Sikuwa na uhakika nazo kama ni kweli. Unataka kunihakikishia kwamba wewe ushawahi kumshuhudia kwa macho yako kuna mtu anamnunua?
Mi mwenyewe tayari kaka. Kuna siku nimekaa na mchupa umejaa, yani ugwadu wa kutosha. Nikaingia kwenye hapo ya mambo yetu yale, nikamrequest chumba kajaa kwenye mfumo. Nikabandua. Lakini kaka, gharama zake ziko juu. Usipokuwa makini kesho lazima ujutie.
Ah, kweli unajua sio kila kinachong'aa ni dhahabu eh?
Hakuna kitu kaka pale. Yaani pale good for nothing.
Okay, hebu naomba unipatie namba zako. Rihanna, dunia ina mambo mengi sana. Kuna yanayofaa na asiyofaa. Inabidi ufuate yanayofaa kwa sababu yatakuheshimisha maisha yako yote.
Lakini ili dunia iwe kamili, lazima njia zote mbili zitumike, njia inayofaa na isiyofaa. Hizi njia mbili hutegemeana katika maisha yetu yote.
Rihanna, njia moja ya neema ni pale Mungu alipoamua kumuumba mwanamume. Akaona haitoshi kutokana na upweke aliokuwa nao, akamuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Hapo ndipo mwanaume akaishi katika maisha yenye furaha na amani kutokana na neema aliyomuumbia.
Kwa hiyo hapo ndio historia ya mapenzi ilipoanzia.
Nope. Upendo ulianza hapo kwa mwanamume na mwanamke.
Asante Daniel
Asante. Asante kwa nini?
kwa kunipa simulizi nzuri ya mapenzi.
Ah, Rihanna, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nimezama kwa penzi lako, limenkolea, limenkolea, ndo hivyo nshakwama kina cha juu, ndo hivyo laule naimba tena naimba, ah, moyo weja nakosa na furaha, umetawala madhiriko, wapi nilikosa niambie, kwa makocha nisaidie, maana kila nachofanya kwako akioni, tuseme vipi? Maana nachoambiwa kwangu hakifai, kweli MALAYA HACHUNGWI. Ah.
Umesikia Don?
Yes.
Kuna ule mradi wa vianzi ambao tumepewa juzi tuuanze. Kuna baadhi sidhani kama watu watakuwa wamemalizia madeni yao. Karatasi yake sioni ya yule mama.
Mariam.
Yeah.
Hapo hivi hapo kwenye maandishi mekundu hapo hivi.
Ilikuwa bado shilingi ngapi?
Ilikuwa bado 600,000.
600,000.
Eh.
Okay. Sawa. Kwa sababu inabidi tupambane. Unajua kuna mradi mwingine huko Kibaha. Sawa. Yeah. Inabidi tushirikie mapema. Hello wife. Jamani wife. Yaani Hata masaa mawili bado ushanimisi? No. Pole sana mke wangu. Nitawahi kurudi, I promise you. Oh, really? Okay. You are welcome. Yeah. Time.
Hatimaye mapenzi yamefika mahala pake.
Oh, baby.
Nilikumisi. Nisamehe kwa kuwa umeondoka na sijakukisi wala kukuhug.
Oh. Nashukuru kwa kunijali.
Usijali. Alafu habi, nimechukua pesa kidogo.
Yes.
Sasa kwenda supermarket.
Ila usichelewe. Na kuongezea na yeye.
Yeah. Oh, thank you. Okay, basi bye.
Okay.
Hi, Shem.
Daniel,
Oh, oh yeah.
usitumie miemko. Usitumie udhaifu wa moyo wako. Tumia akili.
Unaweza ukapenda
Don't make mistake.
usipendwe,
Nice point.
ukapenda usipendwe. Oh, oh yeah. Nimezama kwa penzi lako, limekolea,
Habi,
Yes, baby.
moyo wangu una hofu sana juu yako.
Wife. Hiyo ni ishara ya upendo ipo moyoni mwako kwangu.
Unafikiri hatuwezi kuachana?
Siwezi kukuacha wewe. Mapenzi yetu sisi ni zaidi ya story ya Juliet and Romeo au Jack and Rose katika meli ya Titanic.
Okay. Nishawahi kusikia hadithi kuhusu Jack and Rose, ila Juliet and Romeo sijawahi kusikia. Inaonekana historia yao itakuwa romantic sana. Naomba nisimulie.
Tazame kwanza movie. Nitakusimulia baadaye. Sawa? Thanks.
Okay, Habi.
Nimezama kwa penzi lako, limekolea, limekolea, ndo hivyo nishakuwa.
Romeo and Juliet, mapenzi yao yalikuwa hayana faragha. Unaelewa? Yaani yalikuwa hayachagui sehemu yoyote. Iwe barabarani, sokoni, kwenye treni. Yaani popote pale wanapojisikia wanafanya.
Eh. Na maana Romeo alikuwa mshenzi, eh? Kwa hiyo alikuwa anampelekea moto Juliet popote pale.
Oh, oh yeah. Nimezama kwa penzi lako, Limenkolea, limenkolea, ndo hivyo nshakwama kina cha juu, ndo hivyo naelea, naelea. Unaweza ukapenda na wewe usipendwe, anaweza akapenda na yeye asipendwe. Mapenzi kilio, leo naona mwenzio kamwili ndani joto, sioni sisikii, sisikii cha kuambiwa. Kwapa bobezwa mapenzi, kwapa razisha mapenzi, hivyo hapo bobezwa mapenzi, kwapa bobezwa mapenzi, kwapa razisha mapenzi, hivyo hapo bobezwa mapenzi. Mara ya chungwi, mara ya chungwi, mara ya chungwi, mara ya chungwi,